Okay.
Ya. Sasa leo waife. Alafu kwanza kuna comment inakuja kule anasemaga kwa nini mwenzio anakuita baby alafu wewe unamuita Alex?
Kwa sababu niliiona, ila mimi napenda kuita jina lako kuliko hayo maneno majina mengine yote.
Sasa wewe unajitofautishaje na Mzee Ndove? Maana Mzee Ndove naye ananiita jina langu Alex.
Sio kujitofautisha, ni namna ya kupronounce jina.
Wewe umelipronounce vipi?
Alex.
Ndove.
Alex.
Au sio? Kwa hiyo utamkaji tofauti.
Eh. Yeye anaita Alex. Mimi naita Alex.
Kwa hiyo kikubwa hapo ni Alex
Na Alex.
na Alex. Okay.
Au wewe upendi?
Na nitafanyaje sasa?
Kama upendi si tunabadilisha, si nitafanya tu rehearsal ya kuita jina lingine.
Ila usiniite baby, baby sipendi.
Achana nayo.
Baby sipendi kwa maana ukisoma maandiko yanasema ya kwamba tutakula matunda ya kinywa chetu. Unaelewa? Na tunaamini ya kwamba unachotamka ndivyo ambavyo kinavyokuwa. Sasa ukiniita baby itanitengenezea roho ya utoto. Kwa hiyo siku ukiona ninarudi hapa sina kitu mikononi, ninadeka, ninazila kula, usishangae kuna mbegu umeipanda.
We.
Lakini wanasema baby ya mpenzi na baby ya mtoto zinatofautiana.
Ndio.
Zinatofautiana nini?
Inatofautiana kwenye maandishi.
Kwa baby ya mkubwa inasimama kama nini?
Bibi ya mkubwa, bibi ya mtoto ina B A B Y.
Ya mkubwa.
Ya mkubwa inaandikwa kivingi vingi, ila mimi ninayoijua B A B E.
Ya mtoto.
Ya mkubwa
Ya mkubwa na ya mtoto.
B A B Y. Baby, baby, baby.
Sasa leo baby. Leo mimi sitaki za baby. Leo tunaenda kucheza hizi karata. Atamfunga goli mwenzie anatoa siri yake moja.
Siri yake moja ambayo hamna mtu anaijua.
Hamna anayejua.
Oh. Okay, sawa.
Ciao.
Hey, hiyo siri.
2, 3.
Mimi kwa nini hamjui siri zangu jamani?
2, 3. J.
Je.
Nikupige goli moja. Ehe.
Special.
Hauna kwa kwenda.
Cheza man. Wow. Hey, nikufurahisha.
Hapa. Kwangu kadi moja.
Subiri kwanza. Hiyo siri mimi sina kwa kweli. Haya, maliza.
Piga makofi kwanza afu nitoe siri moja. Siri moja mimi niliyokufunga.
Anataka kutoa nani? Mimi au wewe? Ukifunga. Angalia ukifungwa.
Alafu ninavyotoa siri unakuwa unanisikiliza kwa makini, hamna kubi.
Basi kama ni kufunga, basi utatoa siri nyingi. Atakayefungwa.
Atakayefunga mwenzie.
Haya sawa, ukifunga unatoa siri yako. Haya.
Na ninavyotoa hii siri unakuwa mdogo. Maana ni moja wapo ya watu waliniuliza swali kwenye hii siri. Siri yenyewe sema ehe. Wakati nachanga karata sema ehe. Ndugu yangu, kipindi ambacho mama Epi na mzee Mwasilembo wanajua unaenda shule, alafu mtoto wewe kumbe unatoroka unakuja kwa kijana mimi. Naikumbuka hiyo?
Yes, sikumbuki.
Uikumbuki?
Malizia alafu tutajua. Wanatoroka shule, mimi natoroka. Ehe.
Unatoroka shule. Sema mke wangu ulikuwa na upendo kwa sababu ulikuwa unatoroka shuleni unakuja kwa kijeba, alafu ukasingizia mimi nimekufelisha. Unasemaga mimi nimekufelisha kweli?
Ndio. 90 kwa 100.
90 kwa 100. Nimekufelisha kwa sababu ipi? Kicho kile ambacho toka shuleni ni nini? Si upendo.
Ni upendo, lakini nimefeli pia kwa sababu yako.
Sababu yangu. Sababu hiyo utaitoa ukinifunga. Sasa hizi una mambo ya kujielezea, anayemfunga mwenzie ndo anajielezea.
Sawa, utanifunga magoli mengi sana kama ndio hivyo. Haya mahi, twende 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 twende.
Kwa hiyo mke wangu, kwa nini ulikuwa unatoroka shule kwa sababu yangu?
No.
Mimi shuleni kwa sitoroki bwana.
Ulikuwa unarudi nyumbani.
Eh.
Lakini katika kule nyumbani ulikuwa unakuja kwangu.
Akisema ilikuwa kuja kwako?
Ndio. Utajieleza sana ukinifunga. Sasa hutakiwi kujieleza. Wewe ni mshtakiwa sugu mahali hapa.
Haya. Sawa. Ila hiyo mimi si nini.
Give me 5. Namba 1 pointi.
Sikumbuki.
Mkangu, kumbuka ulikuwa unatoroka shule kwa sababu yangu.
Nakumbuka tu nishawahi fanya hivyo kipindi niko chuo.
Chuo ulikuwa uende unakuja kwangu. Na ulikuwa unaaminia na wazazi wamelipa ada.
Kazi kwa nini umeanzia hapo? Ukuona vitu vingine. Kwanza ulikuwa unasema, wewe umesema kwamba unatoa siri yako wewe, sio siri yangu mimi.
Siri, yani wewe ukinifunga mke wangu,
Eh. Ah, mimi sasa siri zako sijui.
unatoa si kuna mambo na manjegeka yangu.
Ah, wewe toa siri zako na mimi nitatoa siri zangu.
Sasa nitajitoleaje siri yangu? Na wewe ndio utoe siri yangu wewe. Okay.
Ah, mimi sasa sijui siri zako kama sijui.
Kunywa mbili, moja mbili. Kama una mbili weka, naendelea na mchezo.
Mimi basi mimi nitakuwa sisemi siri zako, mimi nitakuwa nakuuliza.
Okay, kunywa mbili.
Ah, we.
Sasa si mbili hiyo mke wangu.
Mbona umejipangia karata?
Kadi moja.
Eh, we baba we, mapema yote hii. Hii. Haya.
Okay, 1 2 mbili. Let's go.
Na Kiingereza mimi.
Mada ambayo iko mezani, kwa nini unatoroka shule? Itabadilika mpaka unifunge.
Ah, hapana. Story bwana.
Mimi nakumbuka ulikuwa,
Jamani, ehe.
nakumbuka sana. Sana, nakumbuka sana alafu mke wangu ulikuwa na hiyo ni kweli.
Mimi sikumbuki. Mimi nakumbuka tu hiyo mara moja. Cheza mimi milango.
Mara moja. Na ile ambayo mwaka mpya ile ukatoroka kwenu.
Ah, nakumbuka tu wakati niko chuo. Eh, we baba we, baba we. Au ilikuwa ni mwaka mpya. Hebu ni cheza hapo.
Sina lalama. Ile na mwaka mpya ukatoroka kwenu, wanajua umeenda kanisani.
Cheza cheza kwanza.
Ila kia Mungu, kumbe umekuja kwa askofu.
Toka hapa. Mimi sijaifanya hivyo.
Tumuombe Mungu hiyo neema. Twende. Mavi sina.
Unaishije Zabima?
Naishije? Ngoja uone hapo. Sina.
Kadi.
Ukishindwa kunifunga hapo nifungi tena. Keto asili.
Hey, siri mimi nimekwambia mimi siri sina.
Una nini cha kusema juu yangu?
Labda swali.
Swali, okay, ask me.
Swali. Swali gani? Ni jambo gani ambalo limewahi kukuumiza sana kwenye mahusiano?
Kwako.
Eh, hapa tunaongea mimi na wewe. Hao wengine wanihusu.
Mimi wengine sijai kuwa nao.
Kama hujai kuwa nao vipi?
Kweli, wewe ndio ulinibikili.
Ah, na wenyewe watakuja na, wewe kaka wewe.
Wewe ndio ulinibikili.
Ah, ni sawa, inaweza kuwa hivyo. Lakini ehe, jibu hilo swali afu tutaendelea mbele.
Kilicho niumiza kwako, nakumbuka siku moja kadem kangu kalivyokujaga kukuletea fujo. Alafu alivyokuja kukuletea fujo, alafu na mwanaume ndo ninakuaminia ile ile. Wakati nakuaminia ile ile ukaniambia mimi na wewe naomba tuachane. Hakuna kitu ambacho kinaumiza kama hujatarajia kuambiwa neno tuachane afu ukasema tuachane.
Alafu unaachwa.
Umeona? Yes, nakumbuka ndo tukawa tunaongea mpaka leo ile, mpaka nikasemaga na kunywa sumu mimi naenda kujiua. Ili mradi tu nikajua udhaifu wa huyu binti, nikimwambia hivi huyu binti hawezi akafanya. Ile kweli ilinitikisa ngome ile. Ndio ulikulaga na FTC yangu.
Kumbe na mimi nishai kukutikisa. Okay. Chukua karata zako.
Ulikulaga na FTC yangu. Alafu kipindi kile FTC ilikuwa ni milioni 9 hii.
Kaka.
Mzee wa watu amenipa hela ya kuendea Bagamoyo ya kuanzia maisha. Nikakupaga ile ulinitikisa ile. Ile ulinitikisa ile.
Lakini hiyo ndo unyama.
Ile ulinitikisa mke wangu. Nimelijibu vizuri swali lako?
Yeah. Kwa hiyo hilo ndo lishai kukuumiza. Tangia tunaanza mahusiano mpaka hapa tulipofika.
Hilo liliniumiza kwa sababu mpaka naleta FTC ni kwa sababu ya kutaka slow.
We na hiyo 90,000. Mcheza cheza.
Sasa 2016 FTC umpe mtu.
Kwa hiyo tangia 2019 hamna kitu kingine ambacho nimewahi kukuumiza
Yaani nazungumzia kwa kipindi kile sasa. Yaani wewe ni mnyenyekevu na mtiifu jaini.
mpaka sasa hivi. Yaani kitu gani?
Yaani ila lile neno tu ndo lilikuwaga liliniumizaga sana.
Amina. Ah, kumbe hamtaka kuachwa, mnataka kuacha eh.
Ya kusema tu tuachane.
Haya.
Ile ndo iliniumiza ile. Kwa hiyo nikaona nikatoa 90,000 ya kula, alafu ninaenda chuoni na 100,000. Mzee wa watu anajua mtoto wake naenda kuishi vizuri.
Special.
Special. Ukiweka hapo unaweza ukatoka mtegwe mtoto. Maana nishakuelewa.
Ndio ya kulamba.
Tulia.
Kuna hizo kata za nini? Makata tena una ya kucheza.
Yes. Tulia mwanangu. Mahesabu, gemu ni mahesabu.
Wewe sema mahesabu na unafungwa.
Gemu ni mahesabu. Hapa nipe hiyo mbili yako.
Kata ni za kwako ni za kwangu.
Sasa mimi si master.
Sasa kwa nini unacheza unaangalia karata zangu?
Mimi siangalii karata zako, mimi si ni master.
Wewe umejua kama nina hiyo mbili.
Mimi simechukuaga mke wa balozi kisa karata hizi. Kipindi hicho, oh, shauri yako. Balozi alijitamba, oh, sijui anajua kucheza game. Mimi nikasema mimi niko hapa.
Hapana.
Hakuaminiki kilichotokea, balozi akabaki tu analia.
Nyako kusnipu. Ngoja kusikia wewe balozi wako.
Kweli? Twende. Sasa upo afu safari yako inaishia hapo. Usifanye hivyo, siku nyingine unaharibu. Siku nyingine usifanye hivyo, unaharibu. Nikupige goli moja hapa. Hapo. Kadi moja.
Maliza. Oh.
Kadi moja. Nataka nikupige swali. Kinini kinachofanya unipende?
Yo. Hey. Sema hiyo swali. Mimi sijui. Sijui. Nakupenda tu.
Unanipenda tu. Bado
Au kuna sababu ya mtu kumpenda?
kuna sababu ya mtu kumpenda. Sitaki nikujibie, ila nataka nikupe labda njia. Upendo, unampenda mtu hujui ni kwa sababu gani, lakini kuna kitu ambacho unapenda kwake.
Eh. Hivyo eh. Ni
Kwa mfano mimi napenda hekima kwako na utulivu na moyo wa subira. Pisio nyinyi. Twende nipe wewe nini kinachofanya unipende?
Mimi sijui.
Swali gumu.
Inaweza kuwa kwa sababu ni mtu mmoja mwenye huruma sana. Ai, mbona kama unataka kujaa sana? Mwenye huruma, mwenye kujali sana.
Kweli?
Then kwa sababu unanipenda.
Hiyo ndio jibu nilikuwa nalitaka hilo. Usingejibu hilo ningeona bado tu unanisikia uongo. Okay. Kwa hiyo umeenda kama Yesu. Yesu anasema nawapenda wale wanipendao. La ya maisha ni kuishi na mtu anayekupenda. Hilo ndio jibu nilikuwa nasubiri. Layo mengine tu inakuwaga ni vigezo. Ila ili uishi vyema salama, ukafurahia, ukastawi, ishi mahali ambapo unapendwa. Umepata hilo swali.
Okay.
Twende nikufunge goli lingine hapa, 1 2 1 2 1 1 moja hiyo.
Unaona raha kuniuliza maswali. Kadi.
Kadi.
Utake hapo.
Ah, wewe uchawi.
Alex, nakubebesha hizi zote. Uone kama ni kwangu hii.
Ah, kumbe kwako.
Oho. Kelele nyingi hapo sina lolote.
Kelele nyingi afu game isingeniacha sasa.
Kadi.
Nazenga baadaye hapo.
Yo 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 yo.
Kadi ukikosa.
Nikikosa vipi yani? Kwamba unamaliza wewe.
Ask me.
Swali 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 swali. Nipe karata zangu kwanza. Labda ndo nitapata swali. Mbona maswali yamekimbia?
Si niko na kulonga hapa na wazee.
Alafu kwa nini uniangalie? Ah, we shindwa. Yatapatikana tu maswali.
Ndio.
Swali gani jamani? He, maswali yamekimbia. Yaani mbona kama nina usahaulifu.
Wewe ulikuwa umeuliza swali gani? Nilirudisha swali wewe.
Yaani kuuliza kwa nini unanipenda?
Ah, kumbe. Kwa nini nakupenda? Nikikuuliza hilo. Haya, kwa nini unanipenda?
Hilo swali nishakuuliza.
Sasa sinakuuliza wewe. Swali sina, nimekuuliza mimi.
Kwa nini nakupenda? Swali zuri kwangu. Nitalijibu kipande mbili, nitalijibu kiungu, nitalijibu kimwili. Maana kuna sifa za kiungu, alafu kuna sifa za nini? Za kimwili. Mimi huwa ninaamini katika kiungu, mwanamke yoyote mwenye nguvu ya kukubadilisha ni mke bora. Yaani ni sehemu, usalama wa mwanaume ni kukaa na mwanamke ambaye mwenye nguvu ya kumbadilisha. Kwa hiyo ninakupenda kwa sababu uko na power ya kubadilisha. Kabla sijawa hivi leo kaka wa madhabahuni, nakumbuka kipindi hicho nafanya mema mziki yangu, nafanya mambo yangu na huko na huko na huko. Nakumbuka uliniambia utafanya yote ila wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yo.
Si unaelewa? Kwa kipindi kile nilikuonaga mjinga na mpumbavu, hauna na unajua eh? Kwa hiyo mwanamke vipi bwana ana akili za kipumbavu? Nani aje kuwa mchungaji? Lakini leo nakuta ninaishi katika lile neno ambalo uliniambiaga. Kwa pia ninakupenda kwa sababu ni mama wa maono. Yaani nikiachana na mengine, maana watoto watakuja watatuacha, wataendelea na maisha yao kama sisi leo ambavyo tumeacha familia zetu, tuko mahali hapa. Kwa hiyo ninakupenda kama mama wa maono. Kwa hiyo ninakupenda kwa sababu wewe ni mama wa maono.
Okay.
Kimwili. Nakuja sasa kimwili, kinachofanya nipendezewe na wewe. Ukiniangaliaga naona aibu.
Hem, kwanza mcheza hapo. Upo au haupo?
Hapo sipo. Hapo. Kadi.
Yo, maliza. Tumemaliza wote, kama tutaulizana maswali.
Wa kwanza. Hamna kusema swali hili. Ni kitu gani ambacho wakati niko na wewe enzi za ujanani, enzi za utotoni, ambacho ulikuwa unapenda kukiona kwenye maisha yangu? Yaani ukikiona unaona so, yaani ukiniona vile na kichwa changu kikubwa nimekonda unaona so mwamba huyo hapa, kitu gani?
Kitu gani nilikuwa napenda? Uchangamfu wako. Yaani kikaa na mtu haboreki.
Sure. Kwa na mwamba huyo hapa. Kwa ningekuwa zozozo.
Yo. Maybe tungekuwa hatujaendelea kwa sababu mimi obviously sio muongeaji. Kwa hiyo nikipata niwe na mtu ambaye sio muongeaji au sio mchangamfu. Dia, tutabaki mabubu hapo mpaka mwisho wa safari.
Kwa hiyo uchangamfu ndio ulikuwa unafanya uone mwamba huyo hapa. Hicho ndio kilikuwa kinakuvutia. Okay, give me 5.
Hey, maswali mbona maswali yangu kama mimi yana evaporate.
Mwene aya, tufunua mwenye namba nyingi anamuuliza mwenzie.
Yo, tufunue kwa pamoja.
4 20 niulize.
Swali. Swali. Lakini nakuuliza tutajua mwenyewe. Tangia tumeanza mahusiano, hiyo tunazungumzia zamani, mpaka pale ulipoamua kutaka kunioa, ushai cheat mara ngapi?
Wewe nikuta bikira.
Sawa, nilikukuta. Lakini si maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea. Mimi mke wangu ulinikuta bikira.
Jua hujatoa jibu mara nyingi.
Jibu sikumbuki. Kwa kweli sikumbuki, uongo ni mbaya, ila mimi ni bikira.
Swali langu limeisha. Ila ushai cheat. Yaani jibu ni kwamba ushai cheat ila ukumbuke mara ngapi.
Hiyo swali lako mpaka naona aibu.
Utaona sana aibu, bado yanakuja mengi, si umetaka?
Nimechiti ila sikumbuki, lakini kipindi kile sisi cha zamani umeuliza.
Ha, si ni mpaka mwaka jana ulipoamua kusema bwana, mimi nimeamua kukuoa wewe.
Ah, ni mwene nyingi. Ah, sasa mimi tunazungumzia chita ilikuwa zamani.
Haya, sawa, ukumbuke mara nyingi.
Twende. Mwene nyingi.
Hey, we.
4 kwa 20. Ask me.
Ui. Ah, nibaki hapa kwenye kucheat.
Eh.
Okay.
Nipe kadi. Si umechanga wewe? Ya pili ni mimi.
Okay. Katika kucheat kwako kote. Kucheat kwako kote. Ushawahi jutia kunicheat? Na ni kitu gani kilikufanya ujutie kucheat?
Kumwonea mtu ambaye ana upendo na wewe. Kuna ile sauti ambayo wanaume watu tunaifanya ya kwamba ninafanya dada. Unajua mwanaume siku zote athamini mwili. Huo ndio kweli ambavyo upo. Ndio maana unaweza kukuta chizi wa kike ana mimba, lakini unaweza kukuta chizi wa kiume amempa mimba mwanamke mwenye akili timamu. Lakini unakuta mwanaume mwenye akili timamu amempa mimba chizi. Lakini baada ya kile kitendo huyu mwanaume huwa anakuwa anaingia na majuto na majonzi. Sasa actually unapokuwa katika mahusiano ambao unajua mimi niko nampenda huyu. Umeona, ukiangalia huruma, kukea, amesimama upande wako, unapofanya kile kitu kingine unafanya labda kwa sababu ya umbali, unafanya kwa sababu ya hivi. Lakini kuna kitu tu inakuwa ni nini? Inaumiza. Inakuwa ina pain. Lazima kujuta kupo. Sijajua kwa wanaume wengine, hiyo najisemea mimi hiyo.
Okay.
Hey, 4.
Yeah. Haya.
Nauliza swali. Bikira yako ilitoka tarehe ngapi?
Hey, tarehe tena tunajua tarehe.
Tarehe ngapi na nani alikutoa?
Yo. We baba we. Hapana.
Swali ni swali, mke wangu.
Mimi hiyo siwezi kujibu.
Mbona umeniuliza vya kuchiti?
Ah, vya kuchiti ni vya kawaida.
Na hilo ni la kawaida.
Ah, hiyo siwezi kukujibu. Uniulize hiyo nje ya kamera.
Ah ah. Ah,
Haya, we hapana, we hilo sijibu. Tafuta swali lingine.
ah, wewe ukaidi wa kipindi.
Kweli. Sio ukaidi.
Baby, wewe ukaidi wa kipindi.
Lakini hapana.
Mbona mimi umeniuliza mimi niko comfortable kukujibu?
Lakini sasa mimi siko comfortable sasa utakuwa umenionea.
Ah ah, inatakiwa ujibu.
Kweli?
Swali ni swali.
Ili hapana. Tafuta swali lingine baba.
Swali lingine.
Ndio usijui sijui ni bikira sijui nini, achana navyo hivyo.
Ah ah, hilo ndo lenyewe hilo.
Hapana.
Unaona aibu? Au nikujibie?
Hapana. Tafuta swali lingine. Usinijibie.
Wakati inatoka bikra ulijisikiaje?
Wewe baba.
Sasa si lingine.
Nimekwambia ni utoke huko. Swali lingine tu.
Sasa mbona ananichagulia eti maswali kama
Yaani mambo ya kusema nanilia ya nini? Hizo nini za nini hizo? Hizo achana nazo. Tena hapo utakansel nikwambie. Sitaki kabisa mimi ujinga.
Okay. Narudi zamani.
Zamani hiyo.
Eh. Kwa nini ulikuwa unanikataza kuseksi na wewe unasingizia mpaka umalize form 4?
Hivi wewe. Wewe umekazania na hapo. Ni kwa sababu ni wana sababu gani? Mi nadhani nilikuwa ni muoga sana wa kupata mimba. Sijui ilikuwa ni akili yangu ndogo au ni utoto niliokuwa nao, sielewi. Lakini nilikuwa ni muoga sana kwa kupata mimba, hasa nikiwa shuleni. Ndio maana nilikuwa
Unasema mpaka nikimaliza form 4. Ulikuwa unitesi mwenzio?
nakutesa na nini?
Sasa mwenzio anakuwa na misisimko ya mwili nakwambia mke wangu.
Ndio si uliituliza lakini au ulikuwa uitulize?
Mimi simenikuta bikra.
Ulikuwa unachevuka.
No, mimi nilikuta bikra.
Eh.
Wewe unakumbuka mara ya kwanza mimi nafanya mapenzi tena nikalalaga hivi kama gogo.
We baba. Hivyo vipande viki utavicancel nakwambia. Ah, usilete upumbavu. Weka karata hapa, nisha kujibu swali lako.
Kwa mtoto ulinifundisha uhuni.
Sasa mimi sasa niliutoa wapi?
Ulikuwa mdogo. Tena ulikuwaga mstaarabu. Mwe
Mimi ustaarabu bado ninao.
Mungu anisaidie tu mwene.
Ukipata hela nyingi unipe. Sawa?
Nilikupa 90,000.
Wewe 90 wewe ya mwaka gani? Hata ningesema niitunze mpaka sasa hivi ingekuwa imeoza.
90,000. Mwanamke. Hela yote. Okay. Namba kubwa. 5 7.
Habari za kwenye nani nani huko achana nazo.
Wewe ndio ulizileta hizo.
Za nini?
Sasa hicho unachagulia swali.
Kwani mimi nimekuuliza hapo kuhusu nanili?
Wewe inabidi utulie. Tumesema mwene.
Kuhusu kunini sijui.
Ay, unatulia hivi. Yaani wewe saizi ni kama mshtakiwa.
Lakini sasa mimi mshtakiwa ndio, lakini sasa naomba usiulize hayo maswali yanifanya nisiwe comfortable.
Amshtakiwa.
Naona aibu.
Tulie hivi.
Yaani naona aibu, yaani naionea aibu hadi kamera. Kwa sababu mtu anaonea aibu kamera.
Okay, basi tulie hivi mshtakiwa wangu Supu.
Haya, nasikiliza.
Mimi ndo mwenye namba kubwa, inabidi nikuulize swali.
Uliza. Alafu kwa nini umechanga tena wewe wakati mimi ndo nilikuwa natakiwa nichange?
Sisi ndo watu na wazee wetu. Okay, changa changa. Changa mama. Sisi ndo watu na wazee wetu.
Mimi mwenyewe nina wazee wangu.
Oh, uone hapo.
Oi, wewe unajua babu yangu alikuwa naye.
Sisi wazee wetu wale ambao ukienda kijijini unakuta wazee wako na nguvu. Leo unakuta mtu ameenda kwa wazee wake, wazee wana nanili 4 7.
Wewe ulikuwa unataka kuniibia wewe.
Alafu imerudi ile ile
Ah, zilikuwa nyekundu.
nyekundu. Lakini 4 na 7.
Ilikuwa 5.
5 na 7. Okay.
Sijui nakuuliza swali gani? Yaani kielele chote. Jamani.
Niulize.
Mtoto mbona mtundu?
Twende niulize.
Nikuulize. Nikuulize, nikuulize, nikuulize. Ni tukio gani ambalo ushawahi lifanya kwenye makuzi yako hata mzazi alijui?
Kubadilisha vitasa vya ndani. Nakumbuka kipindi hicho baba alikuwa hapendi nifanye mziki. Unajua mtoto kimbana anaanza kuishi juu ya uwezo wako, eh? Kipindi kile baba alikuwa hataki nifanye mziki, nisihusishe na mambo yoyote ya mziki. Sasa nakumbuka nilikuwa ninalala katika nyumba kubwa ambao na baba analala umomo, na familia nzima inalala umomo, nimetoka kwenye geto la nje.
Na familia inalala humo.
Na baba anataka nisome sana. Mzee Ndove, Mungu ambariki, alikuwa anatamani nisome sana. Sasa alivyo niweka kwenye mle ndani. Sasa natokaje mle ndani? Umeona? Nikawa nachekecha sana akili na yeye ameniweka, na ikipita mida yake ya kwenda uani, nakumbuka ilikuwaga ni mida ya saa 7, saa 8 na saa 10, hiyo lazima aamke. Utamsikia anapita pale. Kwa hiyo nikagunduaga kitu. Kwa na mimi nikawa nimerekodi sound. Sound kwa sababu sikuwa nafanya mambo producer. Sound ambayo iko na urefu kama wa dakika wa masaa 3. Umeona, masaa 3. Alafu ninaiweka repeat. Umeona mle sound inakuwa ni kama watu wanasoma.
Hiyo sound inakuwa ya namna gani?
Alafu nilikuwa na karedio kangu kadogo sana nakaweka pale. Sasa mbinu namba 2 nikaja kubadilisha vitasa. Unajua mpaka juzi alikuwa anaongea, hii milango mbona kama vitasa haipo? Mimi nimekaa tu pale ninacheka tu, ila yeye hakujua ni kwa nini. Kwa hiyo baadaye nikaja nikageuzaga vitasa vyote mle ndani. Ili maana alichukua funguo mpaka ya chumba changu, nikageuza vitasa, nikageuza vitasa. Alafu baada ya hapo nikawa ninatoroka, ninaenda usiku, ninafanya mambo yangu ya mziki, nikipiga mziki saa 10 niko ndani. Kwa hilo ni tukio ambalo baba hajawahi kulijua mpaka leo, na imani sasa ataenda kulijua mzee Ndove popote alipo.
Tena atoe adhabu. Okay.
Hamna, no, ni kwa sababu siku zote ukimbana hivi mtoto sana hivi, hata leo nikasema mke wangu nataka nikubane, wewe utatumia akili kubwa, utaanza kuishi juu ya akili yangu. Umeelewa? Kwa hiyo ishi na mtoto kama rafiki. Si mzee wetu aliishi na sisi kama marafiki, lakini kuna ile kwa sababu alitamani tusome, yani ile ndani yake ana dogo someni, dogo dunia hii bila kusoma, unajua ile ana ile shauku, lakini nikakwaga nako
Wewe ndo ukamdisappoint mzee.
mimi ndo niliji
Mwenzio Ndove kasoma.
Sasa sio wote lazima muwe wasomi. Familia nzima muwe wasomi sasa itakuwa nini?
Sasa.
No, kila mtu kunajua kuna talanta ambazo Mungu kila mtu amempatia. Wewe Mungu anaweza akakupa uwe msomi, mimi Mungu asifanye niwe msomi. Lakini Mungu akanipa akili fulani ya kitu fulani. Kwa hilo ndio kitu ambacho hajui babangu.
Atajua.
Na kitu kingine ile uliolalaga wewe nyumbani.
Alex, mimi wapi lini? Una nani? Wewe muogope Mungu. Wewe mchanga hapa nipe karata. Yo, wewe baba wewe.
Ile mwaka mpya. Mwaka mpya mke wangu.
Mimi Priska Hebron Mwasilembo.
Na si ndio ilitokaga na nanili yako ya mwaka mpya.
Na nili shanga karata.
Okay.
Mbona unipatisha joto mpaka la nywele?
Chagua namba kubwa, anamuuliza mwenzie maswali. Q umefeli. 5. Swali langu ni kitu gani ambacho ulikifanya wewe ambacho mpaka leo baba na mama hawajui?
Kwenye kichwa.
Hamna kusema tubadilishe swali tena, nakaa kwa kununa hiyo.
Kwani labda ni kitu ambacho sio cha kunanilia. Ambacho nilikifanya. Nishaibadilisha majibu wakati niko shule ya msingi. Wakati niko shule ya msingi, ni mitihani ile ya Jumamosi.
Ndio.
Nilikuwa nimefeli sana. Sasa ilikuwa ni kwamba maswali tunaandikiwa ubaoni, hatupewi zile karatasi. Kwa hiyo nikawa nimesahishiwa, nimefeli sana. Kuna sehemu fulani ulikuwa ukifika uwanjani pale, tulikuwa tumekaa na group langu. Nikachukua karatasi nyingine kwa sababu sisi tulikuwa tunaruhusiwa kumiliki peni nyekundu.
Kwenye kundi
Nikachukua karatasi langu lingine nikaandika majibu nikasahisha. Basi sikuweka 100, utaweka 100 ukutwe, kwa sababu anajua akili yangu haifikishi 100.
ukajiwekea 100 ya ngapi? Uliweka
Wai. Nikaweka tu alama fulani ambayo nadhani ilikuwa ni kwenye C hivi, kwenye 50 na ngapi, 40 na ngapi.
Kwa hiyo mke wangu, ufaulu wako ulikuwa unajijua kabisa ni 50 na ngapi?
Inategemea na somo.
Na somo. Somo gani ulikuwa unalipiga sana?
Hesabu.
Wewe kama mimi wewe.
Hai.
Mimi hesabu nilikuwa nabatua. Nilikuwa nabatua kwa sababu ya mzee Ndovi yule seremala alikuwa anatupigisha hesabu usiku, pigwa vingwendi hesabu.
Mimi kakaangu ese.
Hesabu.
Kakaangu alikuwa ananichapa sana hesabu. Nenda na masomo yote umefeli, utajua mwenyewe.
Ila hesabu.
Hesabu. Hesabu hadi nilikuwa nikipata C napigwa.
Ndio maana una hesabu za mapenzi.
Wewe kaka, kwani umebeza sana mapenzi? Watu tumeingia kwenye masomo haya.
Kweli maisha si ni mahesabu.
Funua nyingine.
Okay.
Au ladies first.
Ladies first. K.
Tatu.
3. K na 3 ipi kubwa?
Kubwa hii nne.
K E 4. Okay.
Swali langu ni jambo gani ambalo hili jambo natakiwa ulielezee?
Nielezee ese.
Au utaangalia mwenyewe kama utasummarize au utani. Ni jambo gani ambalo ushawahi nifanyia mimi likaniumiza sana na ukajua limeniumiza, wewe ukajutia?
Yako mengi.
Mambo ni mengi, chagua moja. Najua mwenyewe yako mengi. Chagua moja.
Jambo niliwahi kufanyia afu mwenyewe nikajutia. Ambalo kubwa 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 ili off camera.
Chagua hilo off kama ndakuuliza baadaye.
Off camera.
Haya, jibu ambalo unaweza kulijibu kwenye kamera.
Ah, huyo naye anatuharibia.
Si wewe baby umenifanya mi
Hilo off camera
Jibu ambalo unaweza ukaliongea kwenye
nionekane,
ambalo
si wewe wife
au yote ni off camera.
lingine nakumbuka kipindi hicho nasoma Bagamoyo.
umenifanya mi nionekane.
Wakati nasoma Bagamoyo, ila sitamtaja jina la huyu dada.
Hey, namba moja, asante
Labda mimi nitamjua yeye.
Wewe utamjua huyu dada alitokaga Mbeya.
baba, bila wewe mi najiona
Alipotoka Mbeya alinifuataga, kalikuwaga kademu kangu.
Chineke. Namba mbili amenipa baby yo, huyu Mungu mi ninamwona.
Lakini sikufanyaga kwa makusudi kwa sababu yule dada
Oh baby, when I look at your face, I see my Jessie, When I look your eyes, I see my vision, you be humble.
alikuwaga physical na yeye alikuwa ni mimi. Yaani kuna urithi alikuwaga ameachiwa. Sasa katika urithi kuachiwa, baadhi na zile ndugu zake wakawaga wamemkatia fungu lake.
Oh, I say, when I see you are smiling, I see my money, oh, my money.
Umeona? Walivyomkatia fungu lake, sasa mwanaume yote akisikia money, chochote nini?
When I see you are walking, I see my miracle, baby,
Sema money. Sema kwanza money. Sema money kwanza.
Haya, mane.
baby.
Nilivyosikia pesa akawa ameniambia bwana, huku mimi kuna mambo ya urithi, kuna nyumba yetu ilikuwa hivi tumeiuza, kwa kuna pesa niko nayo.
Sawa sawa, kila mtu ana baby, ila baby wangu mimi kiboko zaidi ya mabebi.
Na pesa kipindi kile 2016 ukisikia mtu ameshika milioni 5 inakuwa sio kitu kidogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo nikamwambia njoo kwa nikamwambia njoo.
Yeah.
Sasa mimi nikajua wewe hautajua, si unajua ile siri siri.
Okay.
Kwa hiyo akawa ametoka kule, akawa amenifuata Bagamoyo. Sasa kwenye Bagamoyo sasa hivi uko na kule sasa, wewe sijui ulijuaje?
Watu wengine si ni vijukuu vya Mtume.
Sasa wewe ulijua. Sasa hela naitaka, wewe sitaki kukupoteza. Umeona? Na mwanamke sasa yeye aamini hela. Wewe ningekwambia mke wangu hapa kuna mawe, mimi nimeona mawe, wewe usingeona mambo ya mawe. Wewe ungeona huyu mwanaume huyu ananichiti tu. Unanielewa? Kama ulivyonikwamisha ile safari yako kusafiri.
Baby, tazama tazama, nikuoneshe
Mie tena.
Ungekuwaga nje.
upendo kama Mungu aliniumba Adamu, Hawa wangu
Upendo ndo ukafanyaga nibaki.
Hiyo story itakuja baadaye.
ni wewe. Oh mama
Mimi siijui, mimi siikumbuki.
Umeona?
we, hata ndege huruka wanaofanana hata mimi na wewe tunaendana.
Baada ya hapo yule dada tukaingia kwenye mahusiano. Ila in short sio kana kwamba alikuwa anafurahia kwa maana baada ya kujua wewe naye, kwa sababu alikuwa anajua niko na mahusiano na wewe, na alikuwaga ni shosti yako, sijui rafiki yako yule. Umeona? Kwa ile pia nayo ilifanya nini? Ilifanyaga nijutie sana, kwa sababu nikapata muda mwingi kukubembeleza, muda mwingi kufanya 1 2 3 4 5. Kwa hiyo pia hilo nalo nilikuwa ninajutia, japo hela nilikula
Ila hela ulikula. Hata unigawia. Hey.
pesa ilikuwa 90,000.
Hiyo 90 ya lini? Hiyo 90 nilikula wapi wewe?
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, hilo ndo ninalokumbuka ambalo pia nalo lilifanya nini nijutie. Lakini hela sikula nyingi kwa sababu wewe pia ukaa umeharibu lile dili.
Lakini hela ulikula. Yaani sio nyingi tu lakini hela ulikula.
Nilikula ila sasa zote zilikuwa kwenye akaunti yake, kwa lile pale kidogo kidogo.
Unakula mirathi ya watu. Kwa mlikuwa mnatoa kidogo kidogo.
Sasa ndo wakati naenda kwenye kupewa nyingi, wewe ndo unakuja kuharibu, yani ukaa kama kashetani kipindi kile.
Ndo nikaharibu. Ungenisanua we naye.
Umeona? Wewe ulikuwa sio mjanja kipindi kile. Wewe kipindi kile ulikuwa chizi mahaba, ningekwambia. Tende anaza karata.
Haya, ni kwa chizi mama.
6. Jiandae kuulizwa swali.
Oho, haya.
20. Ni kitu gani ambacho nilikufanyia ukajuta, ukasema huyu mwanaume akae mbali na mimi?
Alex, nitaanza kulia.
Kwa mimi nilikuwa nakufanyia mambo ya mauaji
Nitaanza kulia. Sio kitu. Yaani ni swala la vitu.
vitu.
Yaani ni swala la vitu.
Usilie basi.
Talia mimi watu wakanionea huruma.
Usilie.
Hamna. Vitu ni vingi. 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 Yaani vingi.
Vingi.
Vipo vya off camera.
Nataka cha in camera.
Hicho ni kipi? Ni vingi. Yaani kana kwamba mimi nikiandika kitabu, watu hawatamaliza, watakuwa yaani ile chapter ya kwanza wanaanza kuanza kulia.
Unajua ndo okay, tupe kimoja ambacho akilizi sana
Wataanza kunionea huruma. Kimoja ambacho ni ambacho
nilikufanyia ukajuta, ukatamani kumove on.
nikajuta. Ni vingi ambavyo vilinifanya nitamani ku move on.
Kimoja.
Kimojawapo najaribu kuvipanga vya kuongelea kwenye kamera.
Twende. No, unajua nikwambie kitu? Hiyo mojawapo ni kama shuhuda ambao ukimhadisia mtu huenda unaweza kuinua nini moyo wake. Huenda kuna mtu anasikiliza.
Ila vingekuwa vinaweza kuongelewa vyote, hata vya hivyo off camera, watu wangeahirisha hata kuangalia, wangelia kwanza.
No, shuhuda si inamnyanyua mtu kusema ilipita pito hili.
Anyway, kuna hili jambo moja. Niseme hilo moja. Ilikuwa ni issue ya hiyo issue ya mwanamke.
Yaani mimi nilikuwa na mwanamke.
Issue za wanawake ni sijui niongee ipi kati ya hizi. Issue ilikuwa ni ya mwanamke. Nilimkuta pale nyumbani.
Yaani kama tufumania.
Nilimkuta yeye, wewe ulikuwa umetoka. Pale nilikuwa nimekuja, kuna rafiki yangu nilikuwa nimemsindikiza kutengeneza dread kwa nani?
Kevo.
Ehe. Nilikuwa nimemsindikiza pale. Sasa baada ya kukaa kama muda fulani, yule msichana akawa ametoka kwenye geto lako mwamba. Akatoka, akatusalimia. Akatusalimia, akaenda kuoga. Yaani ndo tayari mama mjengo. Akaenda kuoga. Mimi na shoga yangu tukaangaliana, tukatulia. Hapo mwili wangu haueleweki. Joto.
Sasa Balaba alikuwa demu wa Kevo.
Sasa usikize story mwamba.
Aha.
Na wewe maana nakusimulia.
Okay. Tunaweza kusimulia.
Haya. Akaenda zake akaoga, akamaliza, akavaa nguo akaondoka. Tena aliniaga msichana wa watu. Alituaga, sio aliniaga, alituaga. Kwaherini, tukasema haya. Baada ya kuondoka yule dada, yule rafiki yangu akamuuliza
Kevo.
Kevo. Akamuuliza akamwambia akasema kwa hiyo na huyu ni msichana wa Alex?
Sasa hilo mbona swali mbona unacheka, hilo ndio huzuni.
Nacheka kwa sababu yani the way rafiki yangu alivyouliza ni kana kwamba anawajua wasichana wa Alex wengi. Ehe. Kwa hiyo na huyu ni msichana
Kwa hiyo rafiki yako alikuwa juu kwa wewe ni mtu wangu.
anajua. Sababu mimi ndo nilienda naye, asikujue shemeji.
Okay.
Yaani sehemu gani walikuwa hawakujui? Mwamba wewe. Pata hela unilipe hela mimi.
Ndio.
Haya. Akamwambia kwa hiyo huyu ni msichana wa Alex.
Si wewe baby umenifanya mi nionekane,
Ndugu yako sasa akamkanyaga. Haelewi anajibu nini. Ah, hamna.
si wewe wife umenifanya mi nionekane.
Unajua mimi sijui yupo hapa kwa ajili yangu. Nimekuuliza swali moja, jibu hapana. Ah. Mungu si Athumani wala Alex.
Namba moja, asante baba, bila wewe mi najiona
Simu ikapigwa. Kutoka kwa nani? Kwa Mwamba, baba mwenye nyumba.
Chineke. Namba mbili amenipa baby yo, huyu Mungu mi ninamwona.
Ukapiga simu. Piga simu
Oh baby, when I look at your face, I see my blessing, oh.
uka nini? Alipopokea alikuwa na kisimu kidogo hivi. Kisimu kidogo kile kina sauti.
When I look at your eyes, I see my vision, oh.
Kwa hiyo kwa sababu pia tulikuwa tumekaa karibu,
Be humble.
akapokea simu.
Oh, I say, when I see you are smiling, I see my money, oh.
Wewe sasa. Wewe dogo vipi? Mbona umeruhusu umeruhusu pia aje hapo?
My money. When I see you are walking, I see my miracle.
Akati unajua yule msichana sio anaitwa nani, nimesahau jina lake. Sasa ningekumbuka nisingemtaja.
Baby, baby, sawa sawa, kila mtu ana baby, ila baby wangu mimi kiboko zaidi ya mabebi.
Akasema umemruhusu pia aje hapo wakati unajua fulani yupo. Ile kitu ilinigonga.
Oh, sawa sawa, kila mtu ana baby, ila baby wangu mimi kiboko yao mabebi.
Ila nilijikaza. Yope sound. Hamna blaza. Sijui amezingua dogo. Umeona sasa mtoto wako ameondoka hana nauli.
Sawa sawa, kila mtu ana sweetheart, ila sweetie wangu mimi kiboko zaidi ya masweetheart.
Nyie tena. Nikasema yani nini kofia kwa watu. Sasa akajikanyaga.
Sawa sawa, kila mtu ana sweetheart, ila sweetie wangu mimi kiboko yao masweetheart.
Simu ikakata. Kata simu. Akawa mimi nikakaa kimya. Sikutaka hata kuendelea kuongea kwa sababu tayari ukweli nishaujua. Shogangu. Shogangu alikuwa ni muongeaji. Yaani mimi nilikuwa na bahati ya kupata watu wanaoniamsha amsha. Akaanza kuongea. Wewe tumekuuliza hilo swali umesemaje?
Ah, baby, tazama tazama, nikuoneshe upendo kama Mungu aliniumba Adamu, ubavu wangu ni wewe.
Dope. Dope. Jitetea, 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 lakini mimi nikasema jamani nyinyi naomba tuondoke pale, siwezi kuwepo pale.
Ah, baby, tazama tazama, nikuoneshe upendo kama Mungu aliniumba Adamu, Hawa wangu ni wewe.
Sije nikaongea mambo mengine. Nikajibeba nikaondoka.
Oh mama we, hata ndege huruka wanaofanana, hata mimi na wewe tunaendana, hata ndege huruka wanaofanana, hata mimi na wewe tunaendana.
Ila nilifikiria amepita. Nikamwambia samahani kwa kukupeperushia ndege wako. Ukanijibu ukasema usi ulisema nini? Nikasema yote heri, lakini mwisho wa siku mimi ni mdhaifu. Ukaniongelesha nikaelewa.
Lakini si ungejisifia kidogo mke wangu.
Lakini pia yani ile issue, kuna issue nyingi, lakini kwenye ile issue ikanifanya kuna hali fulani niwe nayo ya kuwachukia mashemeji. Nadhani hata wewe nishakwambia. Yaani kuwachukia mashemeji.
Lakini mashemeji unajua walikuwa hawataki uumie. Kwa sababu yeye naye alikuwa hajui chochote. Kosa alikuwa kwa shemeji.
Yo, Alex, mimi ni unifaje? Let's say nini? Hivyo hivyo tuseme umemkuta yule rafiki yako na mwanamke ndani. Tuseme na usiku wote wako wote. Utasema alikuwa hajui? Yo my dear.
Sasa kuna ile pale unajua kuna saa nyingine mtu anadanganya ni kwa sababu hataki uumie. Kwa sababu
Lakini pale unapodanganya.
Sasa njoo nikwambie kitu mke wangu. Kuna watu unajua kujielezea hawajui. Yaani binadamu tumetofautiana. Kuna mwingine ni tukio linatoka pap pap. Anakuchezesha na unaamini kama mimi. Alafu kuna mwingine pap, yani mpaka achukue muda fulani hivi ndo anaweza kukuchezesha ukaamini.
Okay.
Sasa watu tunakuaga tumetofautiana katika uelewa. Kwa hiyo mwingine papu yeye mwenyewe kwanza ile tukio lina mix hapa sijui nasemaje. Yaani linamchanganya. Kwa hiyo ukimuuliza tu swali analopoka.
Okay.
Unaelewa?
Lakini ndo hivyo na mimi ndo hivyo nikasema ai cha kufia nini? Mimi mashemeji ndo.
Lakini si Mungu amekusaidia leo tuko pamoja. Give me five.
Kwa pamoja ndio.
Give me five nyingine.
Lakini mashemeji.
Okay, anaza karata. 7 3 yangu nyingi.
Mashemshem.
Swali lingine.
Wewe sasa ndio uniulize.
Zawadi gani ambayo nimewahi kukupa? Zawadi ambayo nimewahi kukupa ukajionaga uko peke yako duniani.
Nikajiona niko peke yangu au nikajiona ndo napendwa zaidi.
Ukajiona wewe ndo unapendwa zaidi hadi hakuna mwanamke mwingine kama wewe.
Yo, si zawadi gani? Kwa kweli cha kwanza ilikuwa tu kwanza ile 90,000. 90,000 kwa kipindi kile ile 90,000 bwana. Kwanza pia nilikuwa ni mdogo. Hata 18 nilikuwa sijafika, uongo. Lakini ewe baba ya kuzini ametoka hapa.
Wewe ulianza kuzini ukiwa mtoto mdogo.
Kwa hiyo ile 90,000 ilikuwa ni zawadi kubwa sana. Na mimi nikaona kweli huyu mwamba ananipenda. 90,000 Misimbazi 9. Yo.
Alafu Misimbazi ya zamani ilikuwa mipana tofauti na Misimbazi ya leo.
Acha wewe.
Ilikuwa inatisha. Kwa hiyo hiyo
Cha pili, hiyo ni hiyo. Zawadi zingine tu sababu tu unasema of course napendwa kwa sababu mpaka mtu ananiletea zawadi ananipenda.
dondoa.
Yo, hamna unifikie hapo.
Haya, niulize J na 7, J 25 eh?
Swali gani? Swali gani? Swali gani? Sijui swali gani.
Kama una tudondoshe.
Wewe subiri, wewe mwamba vipi? Niki nini tena mwenye?
Kama una tudondoshe ndio.
Okay. Ni neno gani au maneno gani nilishawahi kukuambia au kukutamkia kukupendezwa nayo?
Maneno ambayo sikupendezwa nayo. Alexi, hivyo hilo ndo tatizo lako. Sipendagi kauli. Hilo ndo tatizo lako. Yaani najionaga kama mjinga, mpumbavu, sijui najionaje.
Okay, nitajirekebisha.
Hilo silipende, wala ukinitamkia hivyo nabadilika ghafla.
Okay.
Oh, na hilo silipendagi hilo. Hiyo kauli. Kauli nyingine ambayo nitamkia sikupendezwa nayo. Sio mara nyingi ulikuwa ukinikosea ulikuwa unaniomba msamaha. Sijawahi kuaga na kauli mbaya ambayo umewahi nitamkia.
Kumbe ni mtoto mzuri.
Kwenye kauli nitakusingizia tu, ila ndio hiyo hiyo moja hiyo ndio maana imenijia haraka haraka hata bila kufikiri. Ila zingine sijawahi onaga.
Okay.
Na imani nimeijibu swali.
Sawa.
50.
Hey.
Mimi ndo nakuuliza mjomba. Hili swali nalirudisha kwako, ni kauli gani ambayo nilikutamkia ukuipenda ukachukia chana?
Kauli. Mbona kama sikumbuki. Kauli sikumbuki. Yaani ni kama wewe ni mtu ambaye ni wa action zaidi kuliko maneno.
Okay, action gani ambayo hujapendezewa nayo, yani hujawahi pendezewa nayo ambayo nilikufanyia?
Kuna siku I think tulikuwa tumekosana sijui. Yaani pia sio tulikuwa tumekosana. Wewe ndio ulinikosea kwa sababu ulinisingizia kitu ambacho sijakifanya.
Ndio.
Then mimi katika kujishusha nilikufuata. Nikakufuata, ilibidi niombe msamaha kwa kosa ambalo sijafanya.
Ifanye.
Sijalifanya. And then ukaniacha yani bila kusema chochote. Tena ilikuwa ni usiku.
Siku manane.
Haikuwa usiku wa manane, lakini usiku unaanzia saa ngapi?
Saa 2.
Ya, ile ilikuwa kwenye saa 2 kwenda saa 3 hivi. Nilijitetea lakini hukunielewa, ukaniacha, ukaenda zako kwenu.
Okay. Nikupe ufafanuzi hata kwa mtu mwingine. Unajua kuna saa nyingine mtu anaweza, kwa mfano hicho kitu hicho, hiyo ni mbegu moja kubwa sana duniani. Wengi hawapati kuijua. Mwanaume ana kitu kimoja tunasema ana kitu kinaitwa power ya ego. Yaani mimi ni mwanaume. Unaelewa? Kila mwanaume hata katoto kadogo yani kanajua nani kenye ndo kamemaliza. Unataka kukavalisha nguo, sitaki. Umeona? Kanavaa vibaya lakini ndo kama mwanaume. Sasa kuna ile spirit ambayo mwanaume anakuwa nayo. Kuna saa nyingine unaondoka kibabe kwa mwanamke ili yani unajiona hivi ili asikuone mdhaifu. Lakini ukitoka ukifika mbele unakaa unaanza kutafakari. Na mojawapo ya vitu ambavyo katika kutoka kwenye maisha yangu kuja kufika kuwaza kuskuti, inafika lika hichi nilijifunza, kati lika linafika la kwanza kuona sasa ni wakati mimi nataka kukaa na mwenzangu. Kuna sifa zinaanza kukujia. Huyu mwanamke nilifanya hivi, alifanya hivi, huyu nilifanya hivi, alifanya hivi, huyu nilifanya hivi, alifanya hivi. Sasa hicho kitu kinaitwa mwenendo. Je, nilivyofanyaga hivi alichukua action gani? Alifanya hivi. Hicho kwa vinaanza kukurudia. Hiyo ndo dalili sasa sema kumbe mke mwema anapatikana sehemu fulani. Lakini laiti kama hilo tukio lisingetokeaga ungekuwa una sifa leo kwako. Lakini sifa inaonekana huyu mwanamke ni best kuliko wanawake wengine. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ile nini, uvumilivu fulani, yani tukana matusi lakini humble. Humble. Piga tukio kama unateteleka unalia, ukija kwangu unacheka unaomba msamaha. Ile ni sumu moja kubwa sana. Lakini laiti kama ningesema wewe mpumbavu sijui nini, sidhani kama tungekuwa hapa. Kwa mojawapo ya kitu ambacho nakupendea pia unyenyekevu na utiifu. Licha ya kuwaga mwanaume mbaya jamani, lakini sasa mimi ni mwanaume mzuri. Si mzuri mimi. Kweli, si ungenichuma hata shavu.
Takuchuma baadaye.
Chumu shavu basi na acha hizo na chuma hata shavu, fanya mahaba.
Uenda kuchuma baadaye mwaba. Mama.
Au zini, sisi sio wazinzi kapo.
We.
Kuna tofauti ya wazinzi kapo. Wazinzi kapo ndio sisi tumebarikiwa na Mungu, serikali inajua. Sisi sio wazinzi kapo. Kwa ni chumu tu. Ili tuendelee na maswali mengine. Hapa, dondosha. Wewe mwanamke una aibu wewe. Hadi mimi naanza kuona aibu.
We kwenda we. Haya. Hey.
4. Nakuuliza A na 4 ipi kubwa?
Hey. Napenda kubwa 4. Hey, ni moja hiyo.
A moja. Okay, ask me.
Swali gani? Ni kitu gani ambacho unaahidi Utakuja kunifanyia kwenye ndoa yetu? Achana sasa na mambo ya mahusiano. Kwenye hii safari ya ndoa.
Kuona machozi ya huzuni kwenye maisha yako.
Oh, jamani.
Kweli. Hiyo kitu namuomba sana Mungu, kuona machozi ya huzuni. Mnapoingia kwenye ndoa, mmeingia katika sehemu ya kitu kinaitwa baraka. Umeona baraka. Yaani fanya mfanyavyo, mmekosana, usiruhusu mtu alale na nini?
Na kinyongo.
Na kinyongo ama majonzi. Ama zipite siku mbili ama tatu, mtu alale na nini? Na majonzi. Mojawapo mkilala na majonzi, mojawapo mmefanya nyie ya kwamba tumezifunga nini? Baraka zetu, hatutaki baraka zipate kufanya nini?
Baraka.
Kuonekana. Lakini pia ninakuahidi kutabasamu na kucheka, baada ukicheka na mifuko inacheka. Hapo nitamwambia kweli. Kweli hapo nitamwambia Mungu, umesema mwanamke ni kibali, mbona mke wangu anacheka yeye sioni mifuko?
Ila hamna.
Hela hamna. Hiki ni kibali au nini?
Inakuwa kiboli hicho.
Yes. Anasema enyi wake waheshimuni, anasema wapendeni wake zenu na waheshimuni na wapeni haki heshima. Amen. Kwa hiyo kama nitakupa heshima na kukupenda, alafu nikaona mbona milango haifunguki, hapo sasa nina uwezo wa kumswalika Mungu, kwa nini Mungu milango sifunguliwi ya baraka? Umenielewa? Wengi wamemwomba Mungu ya kwamba Mungu fungua milango, fungua, lakini vimke vyao vimekonda, vinakauka kila siku. Nanielewa? Wewe umeona tu siku mbili tu umekuja shavu limeanza kutoka mtoto dodo. Mpaka maybe itakuwa anajiuliza ina maana Priska alikuwa hapendi kukaa nyumbani ama nini? Unanenepaje siku mbili?
Anasema
Unajua unanikosanisha na wazazi.
kwamba walikuwa wanilishi.
Unaanzaje? Sasa useme hivi tulikuwa tumlishi, kumbe unakonda na yako.
Kwa nini useme nakonda na yangu?
Ulikuwa unakonda na yako mke wangu.
Yapi?
Wewe siku mbili tu umeanza kunawiri nawiri, unaanza kung'ang'a.
Yapi mama?
Au mbegu zangu zinaomba.
Ndoa tamu. Ndoa tamu, ndoa tamu.
Sasa ndoa si ndo tendo hiyo?
Haya, hapo labda ufunue jokeli.
Joka hili hapa mwanangu achawi. Niulize.
Swali lingine. Mara maswali yanaanza kuevaporate yote.
Uliza, uliza mjomba.
Katika
Yaani unapofunua karata unakuwa tayari unalina swali. Mwenzi hapo kabla sijafunua hapa kuna swali tayari.
Haya, katika maex zako wote kuna hata mmoja unayewasiliana naye? Na kama unawasiliana naye, kwa nini uwasiliane naye?
Hakuna.
Mnawasiliana nini?
Mimi na imani kuna jambo ambalo nipogo nalo. Na imani hata unanielewaga mimi nikisema napotezea mtu. Napotezeaga mazima na nikuaga nina ugonjwa wa kubadilisha mpaka namba ya simu, sitakage mawasiliano yoyote. Kwa hiyo sinaga ex ambaye ninawasiliana naye. Alafu sasa ma ex zangu mimi ambao nikuaga na date nao wote walikuwaga wanajua mke wangu ni nani. Yaani na imani hata wewe unaijua, yaani natoka na mtu lakini alikuwaga anajua mke wangu ni nani. Kwa hiyo nikija sinaga ex ambaye na namba yake wala sina kwa kweli. Mimi namba yangu siku hizi toka na Mungu ameniosha, nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukiangalia namba yangu hiyo simu zangu. Kwa mimi simu zilikuwa zinakaa hivi, leo nimeondoka nimeacha simu iko pale. Yaani unaondoka tu hivi. Mara ya kwanza simu yangu ilikuwa naificha, bomu la nyuklia muda wote.
Kwa saizi ufiche.
Leo nimeondoka nimeenda kule nimekaa masaa mangapi? Simu si ilikuwa hapo nimeiacha.
Sina password.
Sitapigwa tu.
Kwani ikipigwa password inatoka?
Leo simu ikipiga sinaona.
Achana kupiga simu, ukipiga simu password inatoka.
Password inatoka. Siji inatoka haitoki.
Haitoki.
Umeona? Kwa hiyo inabaki tu hapo.
Haya.
Yes. Twende hapo.
Haya, labda nitoe J.
Nikuulize tu. Ni kitu gani ulikuwa unatamanigi kuniambia lakini ukawa unaona aibu kuniambia? Kuna kile kitu unajipanga kusema huyu mwamba anaenda kumwambia.
Niko naona aibu kukwambia.
Nilikuwa naona aibu kukwambia ninunulie simu nyingine. Niepukane na hii Samsung, nataka iPhone.
iPhone ya nini? Sababu
Napenda kutumia iPhone.
kweli? Basi Mungu njoo nikuombee.
Uniombee?
Ah, yes.
Uniombea mimi? Au unataka ujiombee wewe upate ila uni nani?
Nikuombee wewe.
Ehe, ili.
Hii mikono yako ishike iPhone.
Sasa unashika iPhone, unashika iPhone pasipo kununua? Au inashuka tu kutoka mbinguni?
Imani ni kuwa na nini? Na uhakika.
Amina.
Haijatokea kama mke wa Pastor Tony.
We. Ehe.
Okay. Twende nyingine.
Hey, we naye.
Hawezi. Swali lingine. Ili mbona sikujipanga swali? Swali hili nikuulize nini? Ili naomba wanisaidie watu kwenye comment kuuliza.
Kwamba watakuuliza bwana, wewe niulize.
Wanisaidie tu kuuliza pale chini. Swali lingine
Uliza, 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 uliza.
ni kitu gani ambacho tukikaa hivi ambacho huwa kinakufurahisha? Hilo nilikanseli. Nilimekuja swali hapa. Hili sijui itakuwa swali, sijui ni ombi. Mimi hapa sio mlevi. Mimi sina starehe nyingine yote ila starehe yangu napenda kutoka. Yaani kutoka kwenda sehemu fulani, kukaa kuangalia hivi. Sasa wewe mke wangu hupendi kutoka. Ili unanisaidiaje? Kama jana, na naongea tu kweli na Mungu ananiona jana. Tumekaa hapa na Wizi napiga mbea Wizi, mimi hapa natamani kutoka. Yaani nishukuru Mungu kuna simu za maombi ndo zikaingia. Yaani nitaka nije nikwage nikamwambie mke wangu mimi nataka tutoke.
Saa ngapi?
Hivi kwa saa ngapi cameraman? Sasa
Usiku? Yo, ningewapiga wote wawili. Msingeamini.
Kweli saa 7 mimi
Ndio utoke saa 7 usiku. Yaani utoka kwako saa 7 usiku?
tunaenda kwenye bendi.
Hapana, kwenye bendi wapi? Saa 7 usiku?
Bendi tunakaa
Hapana. Utoki.
Mwendo jana nikasema tuna nani au ningeongea tu na wazee unalala fofofo alafu mimi natoka narudi zangu asubuhi.
Sawa.
Umeona?
Mimi mwenyewe nina wazee kwetu.
Wazee wako wana nguvu. Yaani kosa vile,
He. Hivi unajua mimi babu yangu alikuwa nani wewe?
yaani kosa.
Unajua ile vile vidudu vyake amwachia nani?
Sio kwambie kosa lipi? Yaani tulivyoleta ng'ombe kwenu ukaja kwenye ng'ombe. Kwa nguvu ya babu yako yote inaenda kwenye ng'ombe.
Hapana, haiwezekani.
Wewe ushajiunganisha na sisi wenye ng'ombe.
Ni kweli nimejiunganisha na nyie, lakini
Wenye ng'ombe. Sema nimejiunganisha na nyewe wenye ng'ombe.
hey,
Hivi unafikiri ng'ombe tulitoa kwa nini?
yaani ndio nikonde hicho. We baba wewe.
Yaani tulivyoleta vile ng'ombe tu vile.
Lakini mi bado nina damu ya Kinyakyusa.
Nguvu
Yaani mi bado, yani I'm still Nyakyusa girl. Mimi bado ID zangu zote zinasoma Priska Hezron Mwasilembo.
si tunaenda.
Sio Priska Hezron Ndove.
Si tunaenda.
Mimi kweli ni Mrs. Alex Ndove, lakini sio Priska Hezron Ndove.
Lakini tunarudi wewe nguvu. Yaani ukija hii si ni ID ya kiserikali.
Sawa na hizo nguvu sawa, lakini ndo uondoke saa 7.
Subiri nikwambie sasa kuna zile ni ID si ni kwa sababu ya serikali. Lakini tukija kwenye power, unajua maana yake power? Unajua maana ya kichwa? King. Ya unapoingia kwenye ufalme wa king, ina maana unafuata utaratibu wa nani? Wa king. Pause. Kwa babu yako si ni king, naye alichukuaga mtoto wa watu akawa queen, kwa akafuata utaratibu wa nani? Wa king.
Nimekuelewa.
Unanielewa? Kwa wewe saizi nguvu za mzee wako za mababu na mababu zipo. Saizi wewe uko mahali hapa, Roho wa Bwana anakuongoza.
Yaani ndo king ndo atoke saa 7.
Take it.
Yaani nyinyi wote wawili ningewachanganya. Hey, msingi yaani mngekimbia hii.
Twende kwenye karata. Oyo.
Yeah, basi niulize tu. Labda kama na mimi nitoe hilo hilo.
Okay. Nimepiga kitu jokeri. Swali langu lingine hii hapa. Kuna ile ambayo mimi naipenda. Sijui ni udikteta, sijui ni nini, lakini ni ina sound vizuri. Poa. Umeelewa? Ile unakuta inaonesha utukufu fulani hivi na kumpa mtu heshima fulani hivi na kuongeza nguvu. Hii nilikana wazee wakawa wamefanyaje?
Niliuliza kwa nini iko hivi. The same unakuta mwanamke anakuletea maji. Yaani kuna ile heshima fulani, yani anavyokupa maji ni tofauti na anavyonipa maji jirani. Umenielewa? Yaani mke anakuwa na utofauti. Kwa nini wewe unavyonipaga maji unafanya tu hivi?
Unafanyaje?
Eh?
Unafanyaje?
Kuna ile ambayo unakuta unashuka.
Kwani sishukagi Alex? Hey!
Unanipaga unanikazia hivi macho hivi hivi.
Unataka nikulembulie?
Unanikazia macho hivi. Sasa nakwambia hii ni sio swali. Rudi hapo.
Mgongo.
Ukifuatilia watu ambao wanauza sana wanawake, unajua kwa nini unakuta kuna mgawa fulani, kuna mwanamke ameshika wanaume wengi, ako kakitu ni kadogo ila kakubwa.
Okay.
Kuna ile ambayo unakuta mwanaume anaenda anakula, ila kuna ile ambavyo anaandaliwa. Unaniandaliaga hivyo, sio kana kwamba nakusema mke wangu. Unaniandaliaga hivyo. Una saizi unanirushia na kaugali hivi. Nimeona jana. Umeona? Kuna ile ambavyo anakula. Alafu unakuta anamuongelesha story fulani nzuri ambayo inasadiki katika kula. Unajua kula ni ibada. Sasa unakuta wanawake wengi wanaingia katika hiyo mission ya chakula, yani anaweka chakula tu hapo pa, afu yeye vu mwanamke huyo ameondoka. Ile ni mbaya pia, inavunja ndoa za watu wengi sana. Sasa mimi nilikuwa nakuomba kwa sababu si ndio nimechagua karata kubwa tena jokeri, uongeze na kagoti.
Kagoti kaje, mbona napiga? La kupiga chini mpaka chini kabisa.
Ya kagoti fulani hivi. Kale kananifanya mimi nijione kama ni mfalme fulani humu ndani, alafu nikitoka huko nje najua kapo ka mtu ambako ninakaonea nyumbani, ngoja nikanunulie kigauni. Ile ndio inaleta kautukufu.
Amina.
Give me five. Wewe nakupenda kwa mwanamke sio kabishi. Busu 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 busu. Mbona busu? Busu. Okay. Let's twende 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 twende. Na nini ambacho unapenda nikufanyie? Ukikosa nitakuwa napenda tu mimi.
Ni mimi natakiwa nikuulize.
Uliza.
Swali. We nini? Usiniangalie hivyo sana. Swali, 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 swali.
Una swali?
Mbona kama unanisemea?
Aha. Niulize swali.
Ndio ni Google. Swali. Sijui swali je. Mbona kama maswali sina tena jamani?
Hauna. Nahesabu mpaka tatu. Moja. Sasa tutakuwa nahesabu mpaka tatu kwa ajili ya kipindi kiwe kifupi.
Usinihesabie. Sasa hii sasa nafikiria utaedit.
Moja.
Si ndo kazi yako kuedit.
Tiki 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 tiki.
We, biri.
Mbili.
Bwana bado.
Okay.
Yaani kweli sipati swali la kuuliza.
Uliza swali.
He.
Uliza hata nina miguu mingapi? Nauliza mume wangu na miguu mingapi?
Sina swali. Swali
Kuna swali.
linakimbia.
Okay, basi ni mimi nikupe opportunity. Kitu gani unapenda nikufanyie?
Nifanyie. Unisaidiage kupika.
Kusaidie kupika. Sasa mimi sijuagi kupika.
Unaniuliza na kufundisha.
Sasa nakusaidiaga kupika hapo, nachambua mchele.
Ili kuchambua mchele sio kupika. Yaani tu unaniambia leo nataka nikupikie kitu fulani.
Ila sio kila siku.
Hata kwa wiki mara moja au mara mbili.
Fanyia mkawia gani mwanamke ukianza kumpikia pikia anaanza kujua hiyo ndo kazi yako, utasikia leo kwa hiyo upiki inakuwa tena ndo kazi yangu.
Hapana bwana.
Mwanamke ana tabia ya kujisahau.
Hamna, obviously mimi napenda sana kupika.
Wewe.
Lakini nataka nionje hata chakula chako.
Umeona? Nyie mnajisahau sasa.
Hata kesho asubuhi tu unaamka unanipikia chai.
Alafu umelala kitandani.
Maadili ya wapi haya?
Maadili ya wapi vipi?
Mimi wa kienyeji.
Wakienyeji wenyeji upi? Mimi na wewe ndo tunaotengeneza familia. Sisi ndo tunatakiwa tuanzishe mila zetu ambazo watakutana nazo wengine.
Yaani sasa hayo mila sio hiyo. Wakiona watoto wangu Yesu wataachika.
Watoto wako kitu gani? Wachike wapi? Wana wenyewe wataanzisha misingi yao na wanaume zao au wanawake zao.
Watajua mimi mamangu baba ndo anaiki kuamka, mama amelala kitandani.
Hapana.
Kashaachika kanarudi kwa mchungaji.
Sasa hapana.
Mwisho wa siku anaweza kusema vitoto vya wachungaji vinalaana.
Hakuna. Hapana, sio kweli. Sio kweli. Kwani unapika kila siku?
Kimsingi mke wangu iko hivi. Anayetakiwa kwa kuamka ni nani?
Mwanaume.
Mwanamke.
Na mimi nimejibu tu.
Mwanamke.
Ehe.
Nyumba sio mwanaume. Nyumba sio mwanaume, nyumba ni mwanamke. Mfano mdogo, mimi humu naweza nikaficha kitu wewe ukakiona, ila wewe ukificha kitu humu humu hapa hapa mimi sikioni. Ndio maana hata maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake yeye mwenyewe, bali sio mwanaume.
Mwenyewe.
Sisi ni wapitaji. Ndio maana huwezi kukuta mwanaume anahangaika na watoto kwenye nyumba ya kupanga, huji kukuta, lakini utakuta mwanamke anahangaika na watoto katika nyumba ya nini? Ya kupanga.
Panga.
Mpaka hapo tafsiri unapata kuona sisi wanaume ni wapitaji. Leo naweza nikajenga jumba kubwa, Mungu akanipa uwezo huo, lakini lile jumba sio langu, la kwako wewe na watoto wako. Ndio maana saizi katika tunaishi kwenye nyumba za kupanga, inatakiwa kila siku unanisutu kwa kichwani, tunahamia kwetu lini?
Okay.
Tunahamia kwetu lini? Hiyo ni kwa sababu yako. Ya Mungu mengi. Ya Mungu.
Mengi.
Lakini mimi nitakufa na miaka 106. Isevu hii.
Amin.
Tumemaliza kipindi. Kuna swali lingine? Umeshiwa maswali. Ukiendelea utaanza kuona.
Kwani wewe nitaanza kufanyaje?
Mimi maswali mengi.
Haya.